Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya kwanza kabisa ya Kwaresma. Baada ya kuwa tumesha adhimisha Jumatano ya Majivu, tunaingia katika sasa Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13. Tumekusha kuelezea katika tafakari yetu ya Jumatano ya Majivu nini maana ya kipindi cha Kwaresma na nini matunda yake, mafanikio ya kipindi hicho, nini inachotupasa kufanya kipindi cha Kwaresma. Manake tunapaswa kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma. Leo hii ndugu zangu, katika Injili hii ya Mtakatifu Luka tunaendelea kusisitizwa kwamba tunapaswa kufunga, kufanya toba ya makosa yetu, tukijaribu kubadilika na kuwa kweli na kuishi kweli kama wana wa Mungu. Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani. Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chakula chochote, na baada ya siku hizo akasikia njaa. Ndipo Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali pa juu, akamwonyesha kwa mara moja falme zote za ulimwengu. Huyo shetani akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa mtu ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu. Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu kwenye mnara wa hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe. Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi alipokwisha mjaribu kwa kila njia, akamwacha kwa muda. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anaingia jangwani ili kufunga siku 40. Jangwani kama tunavyofahamu ni sehemu ambayo kuna uhaba wa maji, ni sehemu ambayo kuna ukame mkubwa, na zaidi ya yote kuna joto sana wakati wa siku, wakati wa mchana, na baridi kweli wakati wa usiku, kwa sababu ya pepo, kwa sababu ya dhoruba na mchanga na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo sio karibishi sana, ni eneo ambalo lina changamoto nyingi, na mtu anapoamua kwenda jangwani basi ni kwa sababu anajitoa sadaka kweli. Ndio maana lugha ya jangwani imetumika hapa pia. Yesu anaenda huko jangwani kwenda kufunga, na hii ilikuwa ni mara baada ya ubatizo wake. Anaenda kufunga ili aweze kujiandaa kwa matakwa, kujiandaa kwa kazi ambayo Mungu alimkabidhi ya kuhubiri na baadaye atakuyatoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi. Ndugu zangu katika Kristo, nasi tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, tupo kwenye Jumapili ya kwanza kabisa, tunaalikwa tuingie jangwani, tunaalikwa tuingie kwenye hili eneo ambalo sio karibishi sana, lenye changamoto tu zote. Jangwani ambapo kuna njaa, jangwani ambapo kuna kiu, jangwani ambapo kuna ukosefu wa starehe na kadhalika, lakini tukijiandaa kwa ajili ya tukio kubwa la Pasaka. Ni kipindi muhimu sana cha kufanya maandalizi, na kama tulivyoona Jumatano iliyopita, siku 40 haimaanishi kuhesabu siku 1, 2, 3 mpaka 40. Namba 40 katika tamaduni za Kiisraeli au za Kiyahudi, 40 ilikuwa inamaanisha muda wa kutosha, muda wa kutosha. Na pia 40 ilikuwa inamaanisha pia muda wa kuishi wa mtu mzima. Mtu mzima kwa miaka hiyo ilikuwa anaishi miaka 40 ni umri wa mtu mzima.
Yaani tuseme kabisa kwamba ni maisha ya mtu. Tungesema hivi kwa tafsiri nzuri zaidi ni muda wa kutosha. Kwa Yesu alienda kufunga kwa muda wa kutosha. Huko akasikia njaa. Njaa kwa kawaida ni kitu ambacho ni kila siku kinatuandama, ni kila siku kipo pamoja nasi. Tumbo, tunapofikiria kuhusu mahitaji ya tumbo letu. Kishawishi cha kwanza, Mtakatifu Luka anataka kutuambia kinatokana na tumbo. Tusipo adabisha tumbo letu ni rahisi sana kuanguka kwenye kishawishi, kwa sababu majaribu mengi ambayo yanatujia kutokana na tamaa, tamaa ambazo zinatokana na kushibisha tumbo letu. Na ambayo Yesu baada ya kuwa amesikia njaa, huyu Ibilisi anamwambia Bwana, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu ubadilishe tu jiwe liwe mkate ule. Ni mtu gani aliye na njaa akiwa na nguvu kama alizokuwa nazo Yesu angeshindwa kubadilisha jiwe liwe mkate ale? Hapana. Wengi tungeshashika labda kufanya hivyo kwa sababu nguvu tulikuwa nazo kwa sababu ya tumbo. Lakini Yesu anashinda kishawishi hiki au anashinda jaribio hili la tumbo na kushikilia kile ambacho anajua ni cha maana zaidi, kile ambacho anajua mwisho wake utakuwa na mafanikio. Tunaalikwa sisi katika maisha yetu ya kila siku kujaribu pia kuadabisha, kudiscipline tumbo letu. Tusiache tumbo letu litufanye tuanguke mara kwa mara katika majaribio na katika vishawishi, na wakati mwingine hata kuuza utu wetu ili mradi tu kushibisha tumbo letu. Tuangalie hasa katika nyanja ambazo tunafanya kazi pale kazini, kwenye nyanja ya siasa, na wapi na wapi. Tumbo letu tukiliweka mbele, kushibisha tumbo letu tukiweka mbele, basi ni rahisi sana kuanguka kwenye majaribio na kutenda dhambi kama za rushwa, za wizi, udokozi na kadhalika. Tunaalikwa na Yesu Kristu kushinda basi kishawishi hiki ambacho kinatokana na njaa, kishawishi hiki ambacho kinatokana na tumbo. Jaribu kulidiscipline tumbo lako, jaribu kulimiliki tumbo lako lisikufanye uanguke katika dhambi. Kwa sababu Yesu anajibu, imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu. Ni kweli kwamba uhai wako au maisha yako hapa duniani hayategemei tu tumbo lako kuwa limeshiba, nategemea vitu vingi. Kwa hiyo usije ukapoteza vitu hivyo vingine vyote vingi kwa sababu tu ya tumbo lako. Jitahidi kulimiliki tumbo lako ili lisikufanye uanguke kwenye jaribio hili. Kisha Ibilisi anamchukua Yesu, anampeleka kwenye eneo la juu kabisa, anamuonyesha mamlaka mbalimbali, falme mbalimbali, anamwambia zote hizi mimi nina mamlaka ya kumpa mtu au na uwezo wa kumkabidhi mtu, lakini nitakupatia tu endapo utaniabudu. Anamwambia yote itakuwa mali yako. Hapo vishawishi vingine viwili, cheo, fedha. Hiyo ni mojawapo pia vishawishi ambavyo anakumbana navyo binadamu katika maisha yake ya kila siku. Miaka 40 nimesema ni muda wa maisha ya mtu mzima. Katika muda wako wote wa maisha hapa duniani utakumbana na hivi vishawishi vya vyeo, ukubwa na pia vya kumiliki au fedha, utajiri, mali na kadhalika. Vishawishi hivi uweze kuvikwepa wakati wa maisha yako hapa duniani, wakati wa miaka yako 40 hapa duniani, wakati wa muda wako kutosha hapa duniani utapata pia vishawishi hivi vya fedha, mali na cheo. Tunaalikwa pia kuvishinda. Kingine ambacho Yesu Kristo anatuambia hapa, tuzifahamu vizuri pia amri za Mungu na amri za kanisa. Kwa kuzifahamu hizi amri za Mungu na za kanisa zitatusaidia kila mara tunapokuwa tunashawishiwa na vishawishi vya dunia hii, hasa vishawishi kama nilivyosema, hivi vya vyeo, vya mali, utajiri na kadhalika. Vinapokuja, kama kichwani mwako zipo amri za Mungu, zitakusaidia kutoa jibu, uweze kukwepa, uweze kushinda vishawishi hivi, uweze kushinda jaribio hilo. Yesu anashinda jaribio hilo kusema kwamba mimi siwezi kuabudu wewe kwa sababu imeandikwa utamwabudu Mungu wako tu. Nanyi mnaalikwa ndugu zangu katika Kristo Kwaresma hii kutambua kwamba tuna Mungu mmoja tu, naye ndio huyu Baba aliyetuumba sisi, ambaye tunamtambulisha pia kama pendo. Mungu wetu ni pendo, na tumealikwa kumwabudu huyu pekee, sio kuabudu miungu mingine, miungu pesa, miungu mali, miungu cheo na kadhalika. Tusiabudu miungu hii, tumwabudu Mungu wa kweli, huyu ambaye kweli na alituumba, ametuleta hapa duniani akiwa na mpango nasi na anataka tuishi vizuri hija yetu hapa duniani ili mwisho tumrudie yeye. Katika Kristo, jaribio jingine ambalo anakumbana nayo Yesu ni lile la kuonyesha ukubwa wake, kujaribu kama vile Kuonyesha kwamba mimi naweza. Anachukua mpaka eneo la juu kabisa, ambaye jirushe chini, kwa sababu imeandikwa kwamba atawaamuru malaika wake wakulinde na tena watakuchukua kwenye mikono yao, na wala utajikwaa kwenye jiwe na kadhalika. Yesu anamjibu kwamba ameambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwamba usifanye kitu tu kwa sababu ya kumjaribu Mungu wako, unataka kuonyesha watu kwamba unaweza. Kama unafanya muujiza fulani, kama Mungu akujalia kipaji cha kitu fulani, fanya kweli kama kuna uhitaji, usifanye kwa ajili ya kujionyesha. Katika dunia hii tunaishi vishawishi vya kutaka kujionyesha kwamba tunaweza, kutaka kujionyesha kwamba sisi tunafahamu, tunajua. Kwa hiyo tunafanya ili kuonyesha kwamba tunajua, tunafanya ili tusifiwe, tunafanya. Yesu anasema hicho kishawishi pia tukikwepe. Tusifanye vitu ili kusifiwa, tusifanye vitu ili kujionyesha, tusifanye vitu kama vile mwana mazingaombwe. Hapana, fanya kitu kweli ukiwa unajua kweli lengo lake ni hili, faida yake ni hii. Kwa sababu usimjaribu Mungu wako. Mungu kama kakupa vipaji, kakupa uwezo na kutumia kwa mambo mema, nafanya pale tu kunapokuwepo kuna uhitaji, na sio unafanya tu kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba basi unaweza, kwa ajili ya kuringa, kujisifia na kadhalika. Kwa hiyo ni vishawishi hivi ambavyo ndugu zangu katika Kristo tunaalikwa wakati tukiwa tunaishi hapa duniani. Miaka hii 40 ni muda wa kutosha, muda wa maisha yetu hapa duniani, kukwepa vishawishi hivyo, vishawishi vya starehe au vishawishi vinatokana na njaa tumbo, vishawishi vya kushibisha tumbo letu, kuepuka vishawishi vya kuu wa vyeo, kuepuka vishawishi vya mali, fedha, ubinafsi, vitu kama hivyo, na pia kuepuka vishawishi vya sifa, kutaka kusifiwa, kutaka kuonekana wewe ni wewe, kutaka kuwa na mtu wa maringo na kadhalika, kwa sababu una uwezo na ule. Tunaambiwa utumie vizuri vipaji vyetu, sio kwa ajili ya kujionyesha, sio kwa ajili ya kusifiwa, ila kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kusaidia wana wa Mungu wawe na maisha bora, wawe na maisha ya weni hapa duniani. Ndugu zangu katika Kristo, naambiwa shetani anamwacha au ibilisi anamwacha Yesu kwa muda, atarudi tena. Shetani akija akishatujaribu akishindwa, huwa haondoki moja kwa moja, atarudi tena wakati mwafaka. Wakati tuko tuna shida sana, ndo anagonga tena mlango ili kutuingiza kwenye majaribu. Hapa anamwacha Yesu, atamrudia tena. Anamrudia wakati gani? Anamrudia wakati ibilisi anamwingia Yuda, Yuda anamuuza Yesu Kristo. Na baada ya kumuuza Yesu Kristo, Yesu Kristo akitambua kwamba mateso yanayomsubiria na kadhalika. Unakumbuka alipokuwa kwenye bustani ya Getsemani, alikuwa kabisa analia kwa uchungu, akitamani kwamba hicho kama ingewezekana kikombe kile kimpitie mbali. Hapo ndo kipindi ambapo shetani alirudi ili kumjaribu tena Yesu Kristo, kuona kwamba labda angeachana na huu mpango wa kumkomboa mwanadamu. Angeachana na mpango wa kumkomboa mwanadamu kwa sababu hastahili. Mwanadamu huyo ndo aliyemuuza, yani katika Yuda Iskarioti. Lakini Yesu atakuja kushinda hata kishawishi hicho. Kwa hiyo tunavyoweza kushinda vishawishi vyetu leo hii, hata shetani akirudi baadaye, yani kituacha kwa muda akitaka kurudi baadaye, tutamshinda tu, kwa sababu kweli tumekuwa na uimara katika imani yetu, tumekuwa na uimara katika yale mambo ambayo tunayaamini, tumekuwa na uimara katika mafundisho ya dini yetu, na hasa katika kuishi amri kuu ya mapendo. Ndugu zangu katika Kristo, basi tutembee na Yesu Kristo katika kipindi hiki cha kutosha, kipindi hiki cha muda wa kutosha wa Kwaresma, tuweze kufunga kweli, tuweze kujinyima, lakini si kujinyima tu kwa ajili ya kujionyesha, kujinyima kwa ajili ya kusaidia wale wahitaji, na zaidi ya yote tuweze kubadilika kama watu. Tujaribu kukumbuka vizuri amri za Mungu, amri za kanisa, kwani hizi zitatusaidia sana katika kukwepa majaribu, katika kuyashinda majaribu na kumshinda shetani. Tukumbuke kwamba hata shetani anajua maandiko, pambie maandiko kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo tusipojiandaa hata sisi wenyewe kuwa na tabia kujisomea maandiko, kuwa na tabia kuelewa nini wajibu wangu kama Mkristo, kama Mkatoliki, wajibu wangu kama mzazi, wajibu wangu kama mfanyakazi pale nilipo na kadhalika, itakuwa ni rahisi sana shetani kutupa proposals nyingine, ya kutupa mapendekezo mengine, na hivyo kututoa katika mstari unaotupeleka katika ukombozi au katika utukufu wa Mungu au katika Pasaka. Sasa tuombe Mungu atujalie hiyo neema ya kubadilika na kuweza kushinda vishawishi, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi hiki cha mafungo, kipindi hiki cha kubadilika, kipindi hiki cha kusali na kipindi hiki cha kutenda matendo ya huruma. Mungu awabariki sana na watakia Kwaresma njema. Tumsifu Yesu Kristo.